Wao ndo watu wa sunna. Mashekhe wote wa Kiislamu ni wepesi kwao, hawana uzito, isipokuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, huyo ndo wao wanampa uzito unaostahiki kupewa shekhe. Sasa hao nataka pia niwakumbushe jambo la kwanza ninataka niwakumbushe kwamba wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, kuhusu suala la tarawihi, Mtume hakusali tarawihi jamaa, isipokuwa alikuja msikitini. Kilichothibiti alikuwa Bwana Mtume anakuja msikitini kusali sala ya usiku hizo za mwezi wa Ramadhani, na ambazo zinatangazwa kuwa zilikuwa rakaa 8 na kuongeza 3 zinakuwa 11, na ambazo watu wengine hivi sasa hivi wanatulazimisha lazima tuishie rakaa 8 na hiyo witri 3 kwa jumla, wanalazimisha na wanasema hiyo ndo sunna. Sasa jambo naomba tulitizame toka mwanzo wake. Kwanza, tarawihi hizo rakaa 11 sasa hivi tunaziswali jamaa. Bwana Mtume alikuwa anaziswalisha jamaa, anaswali jamaa. Mtume alikuwa anakuja msikitini kwake, isipokuwa masahaba kwa kujipendekeza kwao wenyewe kwa Bwana Mtume, na Mtume ni mtu wa kujipendekeza kwake, wakanakimbilia wanaswali nyuma yake, unaona wanaswali. Lakini Mtume hajawahi kuhimiza jamani, jamaa jamaa ya tarawehe, hakuna. Akiwa naye mtu hadithi hiyo aniletee nioneshe, hakuna. Kwanza hiyo jamaa ya tarawehe aliyoifanya Mtume haipo, tuelewane hilo. Hilo la kwanza. Pili, al-khulafa ar-rashiduna na wa ala ra'sihim Sayyidina Umar ibn al-Khattab ndiye aliyeanzisha suala la jamaa ya tarawih, alianzisha jamaa ya tarawih na ndiye aliyeongeza mpaka kufikia rakaa 23. Sasa nakusudia salamu hizi ziwafikie Waislamu wenzangu, lakini wao wamejibagua, wanajiita watu wa sunna. Sisi wanatusema sio watu wa sunna, japokuwa hivi sasa hivi wanaanza kulalamika kwamba vijana wao hawana adabu, hawana maadili. Vijana wao wale wenyewe hawana adabu wala maadili, unaona hivyo. Na anasikitika sana. Shekhe mmoja anasema kwamba wale watu wasiokuwa wa sunna wao ndio wamekuwa na nidhamu na maadili, sisi watu wa sunna hatuna nidhamu na maadili. Haya umeyatengeneza mwenyewe. Waarabu wanasema man dharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga mwenyewe huwa alii tena. Wewe komaa tu, umeyatengeneza mwenyewe, kutengeneza waumini wasiokuwa na nidhamu, wasiokuwa na adabu, wasiokuwa na hishma, wasiojali utu uzima wa mtu, wasiojali hishma za mtu. Unaona, wao wapo wapo tu. Sasa kuna hao maskini wao katika wanazuoni wa Kiislamu wanayemjali sana ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Mungu amrehemu Ibn Taymiyyah. Amesemaje Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah ana kitabu chake kinaitwa Majmu'ul Fatawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana kitabu chake kinaitwa Majmu'ul Fatawa. Naomba mwende kwenye volume ya 22, mujallad wa 22, volume ya 22, ukurasa wa 72, ukurasa wa 72.
Wakati huo akizungumzia kuhusu kusimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ibn Taymiyyah amesema hivi: thumma kana ta'ifatun min as-salafi, ikisha ikawa kundi la as-salaf, as-salafu salih, walikuwa yaqumuna, walikuwa wanasimama 40 rakaa, wanasali tarawihi rakaa 40. Hizi amezithibitisha, zimethibiti huko, lakini na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na yeye amezithibitisha katika kitabu chake kiitwacho Al-Majmu', yani Majmu'ul Fatawa li Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wayutiruna bi thalathin, wanasali rakaa 40 na wanasali witri rakaa 3. As-salaf. Nashangaa wale as-salafu wa sasa wanaojiita wao ndio salafia hivi sasa wanasali rakaa 8. Salafu wenyewe wanaochukua jina lao rakaa 40. Si ndio yale nilikuwa naomba yule kijana jana, wewe bwana Sayyidina Abubakar uliyechukua jina lake alikuwa havai msalaba, wewe vipi tena unavaa msalaba? Si vichekesho hivyo? Wewe unaitwa Abubakar, hebu heshimu hilo jina. Mtu ukiitwa Muhammad, heshimu jina la Muhammad, usilichezee. Si maneno vizuri eh? Wazee wenu wamekupeni majina mazuri, heshimuni uzuri wa hayo majina, kwa sababu wameyachukua majina hayo, wamewaiga watu wakubwa. Ukiitwa Muhammad, ukiitwa Hamid, ukiitwa Mahmud, lazima ujali sana kwamba umepewa jina adhim, jina la mtu mkubwa, mtume wa Mwenyezi Mungu wa mwisho kabisa, hakuna mtume baada yake, umepewa wewe jina hilo. Ukiwa Harun hivyo hivyo, ukiwa Ibrahimu hivyo hivyo, ukiwa Ismaili hivyo hivyo, hao wote ni mitume. Mmenielewa je? Ibn Taymiyyah anasema thumma kana ta'ifatun min as-salafi yaqumuna 40 rak'a wa yutiruna bi thalathin wa akharuna, na wengine katika hao as-salafu salih, wa akharuna, na wengineo katika hao as-salafu salih bi 36, walikuwa wanasali tarawih rakaa 36. Sisi hapa tunapiga 20, huko nyuma 40, 36. Zama za nani hizo? As-salaf. Sasa ilibidi wanaojinasibisha na wao ni salafia hivi sasa wahuishe ili si wahuishe hilo wanalohuisha la rakaa, kwa sababu as-salafi walikuwa wanamjua mtume kuliko wanavyomjua wao hivi sasa. Jamani, unataka uniambie kwamba as-salafi walikuwa hawamjui mtume, unamjua wewe sasa? Ha? As-salaf min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in wal-a'immatu al-arba'a wa ghayruhum, hao ndio walikuwa wanamjua mtume vizuri. Ukitaka kumuiga mtume watazame hawa. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio Mungu aliowaongoa na kwa uongozi wao wewe fuatilia. 36 wa autaru bi thalathin, na wanasali witri rakaa 3. Kwa hiyo kuna masalaf as-salih walikuwa wanasali rakaa 40 na wanasali witri rakaa 3, na wengine 36 wanasali witri rakaa 3. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah anasema wa hadha kulluhu saikhun, haya yote yanafaa. 40 zinafaa, 36 zinafaa, maana kina 20 zinafaa, kwa sababu wakati wa Ibn Taymiyyah vipi ilikuwa 23 hivyo hivyo, ndio anasema zinafaa zote. Wa hadha kulluhu saighun fakaifa ma qama fi ramadana min hadhihi alwujudi faqad min hadhihi alwujuhi faqad ahsana, Vyovyote atavyosimamia au atasimama kufanya katika njia hizi alizozitaja, umefanya vizuri. Hayo ndio maneno ya nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ha? Kwa hiyo sio kwamba labda jambo hili ni la watu wa Madina au watu wa Makka au watu wa nani. Hili jambo li as-salafu salih, na sisi tumetakiwa tu tushikamane na as-salafu salih katika matendo yao mema. Hapa Tanzania, Saudi Arabia, Madina, Makka, na Baitul Maqdis inasaliwa tarawihi rakaa 23 witri. Unaona tarawihi kutoka miaka zaidi ya 1000 na ngapi toka wakati huo mpaka leo, nenda wanaokwenda umra ndani ya mwezi wa Ramadhani wanasali misikiti yote hiyo na rakaa ni 23, yani 20 tarawihi, 3 witri. Wewe unatoka huko na kundi lako lilojiita nalo, mimi sikukatazi kujiita hilo jina, jiite unavyotaka, lakini usituongopee kwamba eti sunna ni rakaa 11, isipokuwa rakaa 11 ni bid'a, wanaosali rakaa 20 makhurafi. Hiyo umekusudia kututokana tu. Ni sawa sawa na vile tunavyoimba kwa sauti subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, wanasema wanaimba imba, wamekuwa kama walokole. Sauti ikiwa inaruhusiwa kutiwa katika Qur'ani, Bwana Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bilquran, siko pamoja naye mtu asiyeghani kwa Qur'ani. Maana utie sauti nzuri katika Qur'ani itakuwa hizi nyiradi. Ikiwa jambo limeruhusiwa kwenye Qur'ani likatazwa kwenye nyiradi, Kwenye Qur'ani lazima useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wadh-duha wal-layli idha saja. Lakini hapo ni idhaa nimeivuta sana, ivutu sana hiyo. Maana msije mkanichukua kwa kusema huyo idhaa haivuti kwa sababu sio mada ya kufika huko. Lakini mmenizingua tu hapa. Kwa hiyo ikiwa inaruhusiwa kutia ghunna na kughani katika Qur'ani, na Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bilqur'ani, bali Mtume anasema hasinu aswatakum bilqur'ani, zifanyeni vizuri sauti zenu kwa Qur'ani, ile Qur'ani ivutie kwa yule mtu anayesikiliza. Hivi tumeambiwa fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu, inaposomwa Qur'ani isikilizeni. Tutasikiliza sauti ya punda? Inna ankara alaswati la sautu alhamir, hakika sauti baya ni sauti la punda. Sasa mtu anasoma Qur'ani kwa sauti ya punda, tumsikilize? Hapana, tutamsikiliza mtu anayesoma Qur'ani kwa sauti ya Abu Musa al-Ash'ari. Tutamsikiliza mtu anayesoma Qur'ani kwa sauti ya nani? Kwa sauti ya Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ambaye amesifiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Wewe Abu Musa, jana nimekuwa ninakusikiliza. Mtume anamwambia Abu Musa, jana nilipita nyumbani kwako nikawa nimekusikiliza unasoma Qur'ani. Wewe umepewa zumari miongoni mwa zumari ya watu wa Daudi. Si sauti nzuri? Yani al-Ashaira walikuwa na sifa hivyo ya sauti zao nzuri katika Qur'ani, na hakuna mtu ambaye mwenye sauti nzuri na alikuwa anasoma vizuri katika Qur'ani, hakuna kuliko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia anasoma Qur'ani lazima utalewa. Labda uwe sheitani. Ukiwa sheitani, sheitani anajali. Ibilisi anajali.
Ibilisi hiyo pombe hanywi, hiyo pombe iliyowalevya watu, yeye mshasikia Ibilisi ananywa pombe eh? Yeye ana kazi yake nyingine, za pombe hajanywa. Mnisikia Ibilisi ananywa pombe? Hamna. Lakini ndio Ibilisi mbaya kweli kweli, wala hakutolewa peponi kwa sababu ya kunywa. Katolewa kule, kafukuzwa na Mwenyezi Mungu, kalaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kibri. Sasa watu wengine sasa hivi naona kiburi kama Ibilisi haifai. Lazima tughani. Laisa minna man lam yataghanna bilquran, hasinu aswatakum bilquran, laqad utita mizmaran min mazamiri ahli Daud. Maana Mtume amefurahishwa na ile sauti aliokuwa anasoma Abu Musa, akasimama yani anaona raha. Unaona, alafu alipokuja kaona naye akamwambia, jana nilikuwa ninakusikiliza nyumbani kwako unasoma. Alikuwa anaswali ndani ya swala hiyo. Unaona? Sasa wewe utamweka imamu hapa sauti yake kama punda. Kweli inakuja? Tutaona raha. Tutaswali tu kukamilisha ratiba, lakini hatuna raha. Lazima imamu wetu alete vitu vizuri, sauti yake iwe nzuri, anasoma vizuri kama Qur'ani inavyotakiwa. Unaona hivyo? Basi iwe ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna jamani kipingamizi chochote cha kisheria kinachotuzuia tusisali rakaa 23. Hakuna kipingamizi cha sheria kinachotuzuia tusisali rakaa 40. Wamesali as-salafu salih. Hakuna kipingamizi chochote kinachotuzuia tusisali rakaa 36. Hakuna kipingamizi chochote kinachozuia kusali hata rakaa 100, ili mradi tusimame ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namalizia kwa kusema katika neno langu nililoanza nalo, huwezi ukafikia matamanio yako na mafanikio unayoyatamani, huwezi ukafika bila ya kuwa na shauku, bila ya kuwa na shauku ya kuyaendea hayo matamanio yako. Na sisi matamanio yetu kama Waislamu na waumini, matamanio yetu yote makubwa kweli kweli ni kuingia peponi, kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia peponi na kwenda kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuona Rabbul Izzati wal Jalal. Tunayo matamanio hayo, lakini hatuyafikii mpaka tuwe hodari katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuhudhuria misikitini kwa wingi, sio kama tulivyoanza, tumalizie kwa wingi. Tumeanza kwa wingi, aibu iliyopo kwetu tunamalizia kinyume na vile tulivyoanzia. Wakati ilikuwa sasa hivi, sasa hata yule ambaye alikuwa mvivu aje, lakini hivi sasa hivi wale mahodari wanatoka msikitini. Ndio vichekesho vyetu. Wale mahodari wamechoka, wanatoka msikitini. Matokeo yake sasa hivi ukiingia msikitini safu, baadaye safu ulikuwa mpaka kule, sasa hivi safu mpaka hapo. Unaona? Hiyo si sawa. Hivi sasa hivi kwa kuwa kuna matumaini ya kuingia peponi, tuna matumaini ya kuipata Lailatul Qadri, tuna matumaini ya kuingia peponi tukakae na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna matumaini tupate mahurun ain, tuna matumaini ya kumuona Rabbul Izzati wal Jalali. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Matumaini hayo hatuyafikia mpaka tujazane msikitini, tufanye ya kuyafanya, yakiwemo yale ya kughani katika subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Tunamsabihi Mwenyezi Mungu. Unaona? Tunamsabihi Mwenyezi Mungu baada ya kusali rakaa nyingi ambazo tumeziweza, alafu tunamsabihi Mwenyezi Mungu, tunataka istighfar, tunataka msamaha Mwenyezi Mungu, tunamuomba pepo yake Mwenyezi Mungu, na tunaomba pepo ile ya juu kabisa ambayo na mwenyewe Mtume sasa atakuwepo huko. Unaona, ndio pepo ya kukaa, kwa sababu hata hapa Dar es Salaam mimi ninaokatandika na unaokaa Mikocheni wa bora kina nani? Wanaojiona bora si wale wanaokaa Mikocheni, na wanaokaa Mikocheni na wanaokaa nani bora kina nani? Bora Oysterbay, au sio bwana? Lakini bora zaidi ni yule anaokaa Ikulu, au sio? Bora zaidi ni yule anaokaa Ikulu, kwa sababu ana ulinzi, ana hivi, nakula bure na kila kitu mle, kila kitu, au sio? Kuna Ikulu inajaa. Ushapata kusikia Ikulu leo hakuna mafuta?
Hakuna nani? Hiyo sio ikulu. Sasa na sisi tukakae ikulu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo inaitwa Firdaus. Unaona? Uwezekano wa kuingia upo. Unaona? Na tukiwa na matumaini tuoneshe shauku ya kufika huko, shauku yenyewe ionekane kabisa. Mungu anamwambia Bwana Mtume, anamwambia wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina. Rabbana ighfir lana wa liwalidina. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina ya rabbal alamin. Allahumma ra'ina bi'aynika allati la tanam واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا ولا نهلك وأنت رجاؤنا يا الله يا الله يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.